Katika zama hizi ambapo uongozi wa kweli unahitaji weledi, nidhamu na uzalendo wa dhati, jina la Rajab Abdallah linaendelea kung'ara kama mfano wa kuigwa. Ni kiongozi mwenye maarifa ya kina na anayejulikana kwa misimamo isiyotetereka katika kusimamia haki, ufanisi na maendeleo ya jamii. Katika makala hii tunayokuletea muktasari wa mkutano wa pamoja wa kamati za kampeni ngazi ya kata, wilaya na mkoa. Mwandaaji wa makala hii ni Ibrahim Kunoga. Mkutano huo ambao umefanyika wilayani Korogwe, ambapo uongozi wa CCM mkoa wa Tanga ndio ulioasisi ubunifu huo. Lengo ni kujiwekea mikakati ikiwa ni sehemu ya mbinu za ushindi.
Ya kwa sisi tujifunze kutokana na kamati zetu za kampeni zimejipangaje, kwa maana kila wilaya wakisimama viongozi wa kata, naamini ndio mikakati watakayokuwa wamepanga kwa wilaya nzima kwenye kata zao. Naamini wakisimama watu wa Handeni wanaotoka kata fulani, ndio mikakati ya Handeni. Watu wa Pangani watajifunza kutokana na mikakati ya Handeni. Lakini mwisho wa siku lazima tutoke na mikakati yenye kufanana, kisha tupinti kwenye sehemu moja, kila kata mkakati huo huo wa mkoa, tunapokwenda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, tunapokwenda kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kuhusu wana CCM waliopata nafasi ya kuteuliwa kugombea na wale waliokosa, Mwenyekiti Rajab amewataka kuheshimiana na kushirikiana ili kutoleta mgawanyiko utakaokosesha ushindi wa kishindo chama tawala.
Kwa hiyo wewe angalia faida ya kununa kwako na hasara ya kununa kwako. Utakwenda kuzorotesha maendeleo kwa muda wa miaka 5 kwenye kata hiyo husika, kwa sababu tu wewe umenuna. Ndugu zangu, tusinune. Na wale ambao wamepata bahati kuteuliwa na chama chetu kwa nafasi yoyote ya udiwani na ubunge, habari ya kujitamba mbele ya wale ambao hawakuteuliwa sio jambo zuri hata kidogo.
Pamoja na hayo, amesema Chama cha Mapinduzi kina kila sababu ya kushinda na kuongoza kwa idadi ya kura kwa mikoa yote ya Tanzania kwa vile serikali ya CCM imetekeleza vyema ilani ya mwaka 2020 2025.
Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Tanga, wakiwa wa mkoa, wakiwa wilaya, wakiwa kwenye kata, wakiwa kwenye matawi na kwenye mashina, sio wa kuhadithiwa mambo aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa wetu. Watanzania sio wa kuhadithiwa mambo aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka huu 2025 tunakwenda kuumaliza. Sisi sio wa kuhadithiwa. Yaliyofanyika ni mengi ya kimaendeleo. Ametembelea adha, changamoto na kero mbalimbali. Tunapoyasema haya ambayo tumeyaishi ndani ya miaka 5 kupitia ilani ya CCM yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi sio Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni miongoni mwa mambo yanayotupa ujasiri na jeuri kubwa ya kutembea kifua mbele kuhakikisha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga tunafanya vizuri sana kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan na kura za wabunge wetu pamoja na madiwani wetu.
Mfaume Kizigo ni katibu wa CCM mkoa wa Tanga, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Naendelea kukupongeza wewe mwenyekiti kwa kuboresha uhai wa CCM na kudumisha amani kuliko washawishi wanachama na viongozi wengi wa vyama vingine vya kisiasa kurudi CCM. Mwenyekiti, hukutumia nguvu, umetumia busara na hekima. Wapinzani wa vyama mbalimbali wote wamejiunga Chama cha Mapinduzi. Kwa busara na hekima hii, ndiyo maana huwa mimi naamini Umekubali kubeba dhana ya msemo usemao ukubwa wa bahari unatokana na utii wa kukubali kuyapokea maji ya mito midogo japo ni machafu.
Rajab aliwataka wajumbe wa mkutano huo kwamba ushindi wa CCM unaotegemea wao, hivyo hawana budi kuvunja makundi.
Baada ya mchakato wa kura za maoni, kundi linabaki moja tu, kundi linabaki moja, kundi kuu, nalo si jingine ni Chama cha Mapinduzi. Mengine yote yaliyofanyika kwenye mchakato kwa ngazi tofauti, ndugu zangu, ndio taratibu wa chama chetu. Isitokee mtu wa kupendekezwa yeye kugombea udiwani akaanza kununa kutuwekea nongwa.
Awali mwenyekiti mstaafu wa CCM mkoa wa Tanga Musa Shekimweri katika salamu zake amempongeza mwenyekiti Rajab kwa kusimamia vizuri Chama cha Mapinduzi na kukiwezesha kuwa imara na hivyo kumudu kuendelea kuwatumikia Watanzania.
Wa Tanga, kwa jinsi nilivyoingia na nilivyoona, sina wasiwasi na ushindi kabisa. Naahidi ni shahidi kwamba tuko vizuri, tumeiongoza chama vizuri, chama kiko imara. Wakati wa harakati za kuomba watu wateuliwe kugombea, walijitokeza watu wengi sana. Maana yake hii ni nini? Ni uimara na uzuri wa chama chetu na uzuri wa uendeshaji wa chama chetu.
Washiriki wa mkutano huo walikuwa ni wagombea ubunge na udiwani na wajumbe wengine wa halmashauri kuu ya kwenye mkoa wa Tanga. Mgombea ubunge wa jimbo la Mkinga kupitia CCM Twaha Mwakihoja alikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria.
Ushindi wa mkoa wa Tanga kwamba tuongoze kwa mikoa mingine yote hauji kwa bahati mbaya, unakuja kwa sababu mwenyekiti wetu amejipanga, mwenyekiti wetu anasimamia, mwenyekiti wetu ametuelekeza. Hivyo na sisi watu wa Mkinga, kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa wilaya Mkinga, kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya Mkinga, nasema sisi Mkinga tuko tayari tangu jana, tumeyapokea maelekezo haya na sisi tutapambana, mikakati tutakwenda kuitekeleza kuhakikisha na sisi Mkinga, ili Tanga tuongoze, na sisi Mkinga tutahakikisha kwa wilaya zote 9 za mkoa wa Tanga, sisi Mkinga tutaongoza kwa kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutakwenda kuhamasisha watu wakapige kura, tutakwenda kuhamasisha kuwaeleza mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan aliyofanya ndani ya mkoa wa Tanga, aliyofanya ndani ya wilaya yetu ya Mkinga, ili wamchague kwa kishindo. Hatuendi kuwaambia wamchague kwa sababu tu ni mwana CCM, wamchague kwa sababu ametekeleza ilani zaidi ya 100%.
Katika mkutano huo wasanii wa kizazi kipya Kasim Mganga na Sheta walipata wasaa wa kutumbuiza. Mpaka kufikia hapa tumefika tamati mwa makala hii iliyoandaliwa na mwandishi wako Ibrahim Kunoga. Nyuma ya kamera alikuwa ni Mudrik Bakari.